Huyo ndio wako na dakika chache kidogo, lakini ni zaidi kushida zako. Bwana Mheshimiwa, karibu. Our governor.
Asante. Our moderator and the House of Clergy, Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, na niwe njamba itũ ya rũrĩrĩ, the family ya our dear mom, our late dear mom, Mama Mwangi, na viongozi wale wote tuko na wao. God is good and all the time. Mimi nataka kuchukua hii nafasi, moderator, kuleta rambirambi zangu kwa hii familia. Hii ni familia tunajuana kwa muda. Hii ni familia tumetembea kwa muda. Huyu mama amelala hapa. Who I am today, Governor Laikipia, by the time I was wanting to vie for governor 20, I came to seek wise counsel kutoka kwa baba. Na kwa sababu singefikia Baba Mwangi, ta kahĩĩ kogi ndathirĩire harĩ mam, na kupitia kwa mam nikaweza kufikia the wise counsel kutoka kwa Baba Mwangi GG Kariuki. Na ni kutoka wakati huo, hata wakati nilikuwa gavana, kuna yale mashauri niliweza kutoka kwa mama, na maũndũ marĩa anjĩrire nĩmo matũmĩte nginya mũthenya wa ũmũthĩ, hata siku ya leo nimesimama imara nikipatiana huduma kama mtumishi wa Laikipia County, kwa sababu aliniambia hapa, wewe kijana yangu, my dear son, wewe tenda mema, enda zako, fanyia hawa wananchi kazi, kwa sababu hata baba yako GG Kariuki alikuweko akafanyia watu kazi. Kuna wakati GG Kariuki na wengi tunamjua hapa, alipatia watu mashamba. In fact, most of the people settled in Laikipia, kwanza Laikipia West, three quarter of them wanakalia yale mashamba waliweza kupatiwa na Baba Mwangi GG Kariuki. Na kwa hivyo akaniambia mambo mengi, lakini hata wakati hayo mambo yote, hata wakati wamepatiwa hata makao, wakapatiwa mashamba, bado kuna wakati watu wa Laikipia walikuwa wanasema, "We mzee, pumzika," wanaleta mtu mwingine, wakileta mtu mwingine, bado baada ya miaka 5 wanarudi kwa GG Kariuki. Kwa hivyo mama akaniambia hayo, na ndio hata wakati mimi 2017 watu wa Laikipia walisema enda nyumbani, nilikumbuka yale mama aliniambia, na nikaendelea na kupata nguvu, nikajua kwamba 2022 bado nitarudi, na ndio mama siku ya leo bado niko hapa. Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia wale viongozi tuko na wao, tendeni mema, nyinyi endeni zenu. Tendeni watu mema, tufanye kazi tukiogopa Mungu, kwa sababu yale yote tutayafanya, tuyafanye kwa sababu ya utukufu wa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, familia, mama alikuwa ametengeneza jina yake, ni wakati wenu. Na your moment now, it is to protect name. Ndio hawa watu wote unaona wamekuja hapa, ni kwa sababu wanania, ni kwa sababu ya vile ile faida walipata kutoka kwa mama, kwa sababu ya huo uongozi mzuri. Wengi wako na makao, wengi wako na mashamba, wengi wamesoma, wengi wako kwa vikao vikubwa sana, wengi wako kwa uongozi kwa sababu ya mashauri kutoka kwa mama yetu. Kwa hivyo, it is the time we protect her name by giving her the respect, by you people keeping the unity and love among the siblings, all the siblings. Kwa hivyo, Rob, wewe ni jukumu yako sasa kushikanisha familia, wakae na amani, wakae na upendo, and our prayer is that may God's grace and favor be upon you. Na kama vile CS alisema hapo mbeleni, mama wakati ule alikuweko, tulikuwa tunasema, na nilikuwa, kuna kitu kimoja nilikuwa namhakikishia ya kwamba mimi kama mtoto wako, mimi kama kiongozi wa hii kaunti, sitakubali hata kamwe nione familia kuna njia moja au ile ingine imesubuliwa na serikali ati kwa sababu mzee baba yetu GG Kariuki hayuko. Hata leo hii nataka kusimama mbele yenu, mbele ya kanisa, kumwambia kwamba so long as I'm the governor, so long as niko kwa uongozi, sitakubali hata baada ya mama kutoka duniani, sitakubali. I will protect all the rights, Haki yenu kama familia, nitasimama na haki yenu. Kwa hivyo be assured of my total commitment. Na kwa wakati huu mimi sitaki kuongea mengine, nĩ kwĩra njamba itũ ya rũrĩrĩ wĩyũmĩrĩrie, twĩ hamwe nawe. Hii mambo ya Laikipia ukiwaona hapa wako nyuma yako. Kwa hivyo hapa Laikipia sisi tunataka kukwambia kwamba wewe enda kule kwingine, enda Coast, enda Ukambani kwa wa cousins, enda kule kwingine. Kuku Laikipia wanakujua kwa sababu leo hii wanalala kwa sababu ya vile ulishagia mambo ya security katika Laikipia County. Kwa hivyo tunakushukuru sana. Wewe tembea kwingine, huku huku tuashie mimi Kenywa na wale wengine tuashie huku mashinani, kwa sababu bado tunasikiliza ground. Tunasikiliza ground na tunajua ground inasema nini. Na kwa hayo moderator, it is important as I nikikaribisha Deputy President, nikubalie tu kutabua one of our sons of the soils, na hataongea kwa sababu ya wakati najua, lakini ambassador wetu Mheshimiwa Muhoro, tafadhali nikutabue, ungesimama mbele tu, na kwa sababu alikuwa director wa CID, wewe wakati ulitoka, sasa angalia maneno vile inafanywa. Sasa angalia maneno inafanywa namna gani. Huyo ndio anaitwa Bwana Muhoro, alikuwa director wa CID na sasa yeye ni ambassador. Sijui
Kanisa, familia ya mwenda.